Kuwapa pole. Hili tukio ni la ajabu sana katika jamii yetu ya Dodoma, na mimi nashindwa kuelewa kwa kweli Wagogo, maana sisi ni Wagogo, si ndio jamani? Sijui cha Chidomile hai. Yaani hili jambo kwetu ni geni, halijawahi kutokea maeneo mengi. Tunasikiaga maeneo ya wenzetu, huwa tunasikia labda sehemu za kanda ya Ziwa, labda nchi zile za Kongo, lakini leo sasa linakuwa kwenye wilaya yetu, kwenye kijiji chetu cha Zanka na kata ya Zanka. Mimi ni wasihi sana na niwaombe tutoe ushirikiano wa dhati kwa vyombo vya dola. Na sisi kama viongozi wenu ngazi ya wilaya, kwa kweli tutashirikiana na nyinyi mpaka tupate matokeo. Jambo hili linasikitisha sana, na hili jambo ukiangalia limefanywa na wanaume. Sisi wanaume. Yaani wanaume wamegombana huko walikogombana, Leo wanakuja wanaua mke, Wanaua watoto, wakati ni jambo la sisi wanaume wamegombana wapi? Hebu tuanze kufikiria pia wanaume, nini tunakifanya? Kama tunagombana kutupigane huko, twende tukasuluhishane huko, lakini sio kurudi kwenye familia na kuanza kuchukua viumbe ambavyo havina hatia kabisa. Poleni sana. Lakini tunaomba hili tukio, mchungaji amesema imekuwa ni mara ya ngapi jamani kwa kata hii ya Zanka? Kwa hiyo tunaombeni sana mshikamano na tuungane kutoa taarifa. Ni kweli leo liko hapa, lakini siku nyingine itakuwa nyumba nyingine, kwa sababu tabia inaanza kutembea hapa kwenye kata yetu. Kule porini kule kwenye mbuga za wanyama kuna mnyama anaitwa nyumbu. Bahati mbaya kwa gogo nimemsahau. Yule mnyama huwa analiwa na simba. Nyumbu wakiwa wawili tu wakiamua kupambana na simba, simba atakufa, atakimbia. Lakini nyumbu hawana umoja. Nyumbu hawana mshikamano. Wanakuwa wako 11, simba akienda pale anambagua mmoja, anamfukuza, anamkamata, anamla. Nyumbu wengine wote wanamwangalia mwenzao anafanyaje, anavoliwa pale. Wala sio jambo la siri. Wakidhani wao wako salama. Simba siku akiwa na njaa anafuata wale 10 mmoja wapo waliobaki. Kwa hiyo nawaombeni sana jambo hili, tusizani kwamba ni mahali hapa. Linaweza likaanza kujenga tabia ya kuenea kwenye nyumba zetu zingine au kwenye miji yetu mingine. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu zangu, tushikamane, tusaidie serikali ili habari hii imanyishe kabisa na chisume komesha tabia na sasa kuzambi msehemu yetu ya Zanka. Poleni sana.
Nasikitisha, ni tukio la aibu, tukio linauma, na kila ukiliwaza upati maana yake. Maana watoto wa miaka 10, wawili, mmoja 13, kwa kosa gani, kwa hatia gani hadi wafikie namna ya kuuawa kinyama hivi? Lakini je, Paulina na Hosea walistahili kweli kifo hiki kwa kosa lipi kubwa kiasi hicho? Kwa ni kifo ambacho kinatuumiza sana. Lakini nataka nitofautiane kidogo na wenzangu wa dini. Sio kila kifo ni mpango wa Mungu. Ndugu zangu wa Kristo, hilo tulielewe. Sio kila kifo ni mpango wa Mungu. Ninyi mnafahamu habari ya Abeli na Kaini. Mungu asingeanza kuhangaika kumuuliza Kaini mwenzako yuko wapi, lakini akapata akasema kwamba laana itakuwa juu yako. Kwa hiyo si kila kifo ni mpango wa Mungu. Nataka niseme watu wetu, ndugu zetu wa Zanka, jambo hili limetokea kwenye ardhi yenu, ni jambo baya na lazima watu wenye imani muombe sana. Ni kitu kibaya sana. Lakini ndugu zangu, tumekuwa tunaokoteza vitu kwenye moyo, vikani vidodo vidodo. Anesi nilamsame paka dunizefwe hani enecho mbovu wina makani ga kuolela munda mabi ane kwanza sichilela musa ane dupaka mago chize chikomeshe hani za hovyo kabisa. Kwa hiyo tumekuwa na ujinga, maana ule ni ujinga umechanganyika na upumbavu na ushenzi wa kuweka matakataka moyoni, kumsamehe mwenzako. Wakati mwingine mnagombania vitu vya kijinga kabisa. Ardhi utaenda nayo wapi? Unagombania sijui mwesoka mchekulu wa chekulu, itakupeleka wapi? Kwa ndugu zangu, hebu tuwe na jamii ambayo istarabike. Kuweka vitu matakataka moyoni, ujione ni bingwa kukaa na visasi, hatufikishi popote. Vitoto hivi vidogo vimeuawa, Agnes, Elton Na Isaac kwa kosa lipi kama nilivyosema? Kwa ndugu zangu na viongozi wa dini wamesihi sana kwamba serikali ihakikishe watu hao itawakamata. Nataka niwahakikishe serikali lazima itawakamata. Lakini na hili nataka niliseme katika taifa letu. Miezi hii miwili mitatu mmeshuhudia jinsi watu wanaua mama zao, wanaua baba zao, wanaua, kuuana kumeendelea. Lakini bado nadhani tuna tatizo la sheria. Watu wakiua wanaenda gerezani kustarehe. Nchi za Marekani watu wananyongwa. Si kwamba hawapendi watu wao, lakini ina maana yake. Na mimi kama mwakilishi wenu nataka niseme hili, nitalisema na bungeni. Sheria ya kunyongwa tuirudishe, iendelee. Tusimwachie tu rais peke yake ndio aweke sahihi. Mahakama ikishahukumu wanyonge. Marekani mtu akifanya hivyo ananyongwa mbele ya TV, watu wanaona. Kwa hiyo pamoja na kwamba na maelekezo ya dini, lakini bado jamii yetu lazima ibanwe na sheria. Baada ya kusema ndugu zangu, mimi nawapa pole. Niseme kabisa jambo hili limetuumiza sana kila mmoja wetu. Tuendelee kuombea familia hii, tuombee mshikamano katika familia hii. Lakini vyombo vya uchunguzi haviwezi vikaota kama sisi hatujasema. Hawezi wakaota kama sisi hatujasema fulani na fulani, na wapo. Unaweza kukuta na huyo mshenzi yupo hapa hapa. Ni lazima muwaibue. Poleni sana.
Kila wakati. Ndugu zangu, wanazanka wenzangu, wanabahi wenzangu, mimi kama mama leo nimehemewa sana. Mimi kama mkuu wenu wa wilaya leo nina msiba mkubwa sana. Ndugu zangu, wamesema viongozi wenzangu hapa, lakini wamesema viongozi wetu wa dini. Mimi leo nimepoteza wananchi wawili. Nimepoteza mwanafunzi wa form 1, nimepoteza wanafunzi wawili wa shule ya msingi. Kwa mimi nina msiba mkubwa sana. Sisi na viongozi wenzangu na wananchi wote wa Bahi na hasa wananchi wa kata hii ya Zanka na kijiji cha Zanka, tunahitaji faraja kubwa sana. Tunahitaji maombi yenu. Tunahitaji mshikamano wenu. Sisi kama viongozi, lakini pamoja na familia hii. Ndugu zangu, jambo hili kama alivyoeleza viongozi wenzangu halielezeki kwa maneno ya kawaida. Halielezeki na likaeleweka kirahisi. Lakini niwaombe sana. Sisi kama serikali ikiongozwa na mkuu wetu wa mkoa, naye anaungana nasi wilaya ya Bahi, niendelee kuhakikishia ndugu zangu, tusingependa ndugu zetu, ndugu yetu Hosea na mke wake na vijana wetu waondoke kwa udhalilishaji wa namna hii. Hatua zote stahiki ndugu zangu zitachukuliwa. Na ndio maana toka tulipopata taarifa hatukusema jambo hili ni la familia. Jambo hili ni la kwetu serikali, na ndio maana tuko hapa toka jana usiku. Tumekesha hapa kuhakikisha kwamba tunalisimamia na kulifuatilia na kuona sasa kwamba hapana, imetosha. Lakini niseme ndugu zangu wanazanka, mambo haya hayapangwi nje, yanapangwa hapa. Na mimi niwaambie ndugu zangu, serikali yenu hii mlioipa dhamana ya kuwa madarakani, kazi yake ni kulindeni amani na usalama wenu. Lakini usalama wenu ndugu zangu unaanza na ninyi. Muisaidie serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan tuweze kuwabaini, lakini Wametuambia viongozi wa dini, kila mja atavuna alichopanda. Tunaamini hata hawa watesi, waasi, washenzi watavuna walichopanda. Wanadhani wamejificha, lakini tunahakikisha kwamba tutahakikisha kwamba tunawapata, kwa sababu zipo damu zisizokuwa na hatia. Kama alikuwa na hatia na Hosea, Agnes wetu, Editon wetu, Isaac wetu na Magdalena wetu wangetuachia. Lakini tunasema hakuna mtu yoyote atakayejichukulia sheria mkononi, hata kama una jambo na mwenzio. Vyombo vipo, njoo tushauriane, tusemezane, tuambizane. Hakuna changamoto ambayo unaweza ukatoa uhai wa mwenzako. Lakini niendelee kuwaomba sana wanabahi, hatuwezi kuanza mwaka na tukio la masikitiko kubwa namna hii. Viongozi wa dini ni waombe sana, madhehebu yote, tusimame kwa imani zetu, maana hii ni laana. Tusije tukawa kama kina Kaini, kama alivyosema mheshimiwa mbunge, tukapata laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tusimame, tuliombee jambo hili, tufungie jambo hili, tukemee dhambi hii kama ipo mioyoni mwetu, kwa sababu unajua watu hawa hata kama wametenda wa nje ya Zanka, waliochora na kuratibu jambo hili ni lazima ni wanazanka. Niwaombe wanawake wenzangu, kama unatunza kijana ambaye humuelewi tabia yake, unaweza ukazaa kweli mtoto, kwa sababu hata waliotenda hili tukio wanao wazazi wao. Unaweza ukatunza mtoto, lakini kumbe ukawa unamtunza mfuasi wa shetani. Muibue, humuwezi, tuletee sisi serikali, tunazo nyumba za kuwatunza. Useme huyu wa kwangu, hapana. Leo katenda hili nyumba hii, kesho atatenda kwako. Kama una kijana ambaye unadhani humuelewi mienendo yake, mripoti kwenye vyombo vya sheria. Usimuonee huruma. Wewe baba, wewe mama, unaweza ukazaa jambazi, ukazaa katili. Huyo sio mtu wa kwako mwema. Tunaelewana wananchi wenzangu? Tufichue. Hata wewe mama, kama unaona mume wako humuelewelewi, kwa sababu siku zote muovu njia zake huwa hazieleweki.